Nimesema jambo moja ambalo likae kwenye akili yako, ya kwamba wakati ambapo watu wanasomesha watoto, leo mnaona kina Tulia Ackson, mnaona kina Mama Samia, wakati wale walikuwa wanasomeshwa, sisi wengine wazazi wetu walikuwa wafanyi chochote kutuandaa. Ndio maana wao wako juu na wewe umebaki kulalamika, ni wao tu, ni wao tu, si waliandaliwa? Sisi ndio wale watoto nimewambia, ambao wazazi wetu waliimba mapenzi yanaua mama, mapenzi. Sisi ndio wazazi wetu walifanya hivyo. Wakati wengine mapenzi hayawaui watoto wao wanawapeleka shule, sisi wazazi wetu mapenzi yalikuwa yanawaua. Wangapi wananielewa vizuri? Sasa wewe ndio matokeo ya yale manyimbo walioyaimba. Na unataka kuendelea kwenye hilo? Hapana, kataa. Nimesema hivi, kwenye kipindi hicho watu walikuwa wanajikatia viwanja vya bure. Unaenda tu pale sijui wapi, hata hapa Musoma watu walikuwa wanajikatia uwanja tu wa bure. Mtu anasimama hapa anaweka katani, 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 anakuja anaunganisha na hapa. Alafu anatangaza utemi ya kwamba hili ni eneo langu, mtu asiguse. Na mwingine naye anahesabu la kwake, wanaendelea hivyo. Watu walikuwa wanagawana. Sisi wazazi wetu walikuwa wanakunywa pombe, na wengine wakakata na lizi ya hivyo viwanja. Sisi wazazi wetu walikuwa wanakunywa pombe, watu wanagawana viwanja. Wazazi wetu wao wanatembea, wanakwenda kwenye miji. Yuko Dar es Salaam, anachokifanya Dar es Salaam hakipo. Yuko Dodoma, anachokifanya Dodoma hakipo. Yuko Shinyanga, hakuna anachokifanya. Lakini waliotulia, wazazi waliotulia ndio wenye mashamba hayo makubwa. Leo wanagawania watoto wao kwa raha. Chukua hapa mwanangu, chukua hapa, chukua hapa, au tuuze hapa. Ninyi kwenu cha kuuza hakipo kama kwetu. Ndio maana nahitaji kuwa makini, ndio maana nahitaji kutembea vizuri. Na hiyo roho, nisikilize, hiyo roho hata kama siitaki inaweza ikang'ang'ania watoto wangu. Umeelewa vizuri? Hiyo roho hata kama siitaki, kwa jina la Yesu Kristo toka, naomba, nalia mwenyewe. Lakini unaweza kukuta watoto wangu, sisemi kwamba ndivyo walivyo, mnielewe vizuri. Utakuta kwamba matendo yao yanataka kufanana matendo ya babu yao, ambayo baba yao anajaribu kuyakataa. Bwana asifiwe sana. Natamani nione watoto wangu aliye tajiri akiwabeba walio maskini. Natamani nimuone mtoto wangu aliye msomi akiwaongoza wasiosoma. Natamani nione hivyo. Lakini sipendi kuona watoto wanaojimwamba fai.